Karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kusalia nami kwenye NTV ya Dhuhuri. Nilivyokueleza hapa studioni leo siko peke yangu, niko na mgeni Brighton Onyango, ni mtaalam wa lishe bora, na tutakuwa tunazungumzia ugonjwa wa kisukari na ikizingatiwa kwamba unaambatana moja kwa moja na kile ambacho unatia mdomoni mwako kila siku mtazamaji, kuanzia asubuhi hadi machweo. Je, wala nini? Haya, moja kwa moja mgeni wetu, karibu sana Bwana Brighton Onyango, hujambo?
Sijambo, asante sana.
Karibu sana. Tungetaka kwanza kujua, je, nini chanzo kikuu cha ugonjwa wa kisukari? Pengine tuanzie hapo.
Okay. Mimi kama mtaalamu wa lishe bora kwa leo pia nawakilisha programu ya Diabetes and Total Lifestyle Change ambayo lengo lake kubwa ni kudhibiti ugonjwa wa kisukari kwa jamii yetu, kwa sababu hii ugonjwa imekuwa ugonjwa sugu kwa jamii.
Naam.
Chanzo cha kwanza ambayo nitaweza kusema, tunaangalia sana sana mtindo wa maisha, kwa ambao lugha ya kimombo inasema lifestyle. Inachangia pakubwa kwa watu especially wazima kupata ugonjwa wa kisukari ambayo tunasema aina ya pili, type 2 diabetes. So sisi kama wataalamu wa lishe bora tunajaribu kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha watu wanakuwa na ile mtindo wa maisha bora ili kuweza kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Yeah.
Tukisema mtindo wa maisha bora tunamaanisha nini hapa?
Tukisema mtindo wa maisha bora tunamaanisha tunakula chakula ambayo ni bora, si kukula tu chakula. Tunaangalia mambo ya zoezi, tunahakikisha watu wanafanya zoezi ili kuzuia hizi magonjwa ambazo zinaweza letwa na mtindo ya maisha duni. Tunaangazia sana sana zile aina za vyakula kama mtu kukula mafuta mingi sana, vitu ambazo inaweza changia kuleta kama ugonjwa wa kisukari, kwa vile mafuta inaweza leta kitu ambacho inaitwa insulin resistance kwa mwili. Yeah, so hizo vitu viwili sana sana, zoezi na aina za vyakula ambazo tunatumia ni ya muhimu kwa sasa ambayo tunaangazia.
Naam. Pengine ugonjwa wa kisukari una tiba na mtu anaweza akapona kwa mfano, ama sasa akiupata ni hivyo?
Ningependa kusema ya kwanza, mgonjwa wa kisukari anaweza ishi maisha kawaida kama watu wengine. Tuko na aina hasa tatu ambazo ningependa kuzungumzia. Tuko na ile ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza ambayo tunasema type 1 diabetes. Hii huletwa sana sana na mfumo wa kinga wa mwili kushambulia pancreas ama inaitwa kongosho kwa lugha ya Kiswahili. Baadaye unapata kama ile pancreas haitaweza kurelease ile insulin ambayo inafanya kazi ya kudhibiti ugonjwa wa kisukari kwa mwili. Then tuko na aina ya pili ambayo tunasema ni type 2 diabetes. Kwa hii aina ya pili unapata mwili inaweza kuwa inazalisha ile insulin lakini haiwezi kutumia ili kudhibiti kiwango ya sukari kwa mwili, ama inazalisha kiwango ambayo haitoshi.
Naam.
Ningependa kusema hii ugonjwa wa kisukari aina ya pili kuna uwezekano pale kwa DTLC, kwa mfano program ambayo tuna run, kuna wale wagonjwa wetu ambayo tumeweza ku remission hii ugonjwa wa kisukari na wakaishi maisha ya kawaida. Kuna wale wengine tumeweza kuwapunguzia dawa ambazo wanatumia. Yeah. Then tuko na aina ya tatu ambayo tunasema kisukari cha mimba, gestational diabetes, ambayo hupata mama mjamzito hapo katikati ya mwezi ama mwishowe. Tunasema hii pia inaweza ikaisha, lakini mtu asipofuatilia maanani mambo ya mtindo wa maisha bora, ndiposa unapata sasa anakuja akadevelop hiyo type 2 diabetes na anaishi nayo. Yes.
Tukisalia hapo, wengine wanauliza ni makosa yapi kimatibabu wagonjwa wa kisukari wanafanya?
Nitaanza ya kwanza especially nikiangalia mambo ya lishe. Ya kwanza unapata wagonjwa wengi wa kisukari wanaangazia tu mambo ya dawa peke yake. Wataendelea kutumia dawa bila kuzingatia ama kutambua ya kwamba lishe ni ya muhimu kwa kudhibiti ugonjwa wa sukari, ama mtindo wa maisha ambayo ni bora ni wa muhimu. So hizi vitu zote zinaendana. Tukisema dawa, zoezi, lishe bora Zinafaa kuendanisha pamoja, lakini unapata mara mingi wagonjwa wa kisukari wanaangazia dawa peke yake bila kuangalia pande ya lishe bora ama pande ya zoezi ama kwa jumla tunasema mtindo wa maisha bora. So hiyo ndio makosa kubwa sana wanafanya.
Basi mtu angalie dalili zipi ajue kwamba hapa huenda niende nikapimwe ugonjwa wa kisukari.
Dalili ambazo ama zile signs and symptoms ambazo tunaweza angalia, tuko na kitu ambacho tunasema unexplained weight loss. Ile wakati unapunguza kilo bila kujua sababu halisi mbona umepunguza kilo yako. Kitu kingine, tuko na kitu ambacho inaitwa polyuria, unaenda unakojoa sana sana. Hiyo ni dalili ya kwamba uende ukapime confirm kama unaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari. Kuna kitu ambayo tunasema polydipsia, tunisema unahisi kiu ya ukali kila mara. Alafu tuko na polyphagia ambayo uko na ile appetite ama unahisi kukula kila wakati. Hizi ni baadhi za zile signs and symptoms ambazo tunafaa kuangalia ili uweze kupima ugonjwa wa kisukari, confirm kama uko nayo. Na pia kuna kuchoka sana, fatigue. Hizo ni one of the signs. Ama ukiwa na kidonda na unaona haiponi, inachukua muda kabla ipone, hiyo pia inaweza kuwa ni dalili ya kuonyesha unafaa kuangalia ama kupimwa. Yeah, kwa vile watu wengi wanaishi na kitu ambacho inaitwa prediabetes na hawajui. So wakati tunahimiza watu wengi waende hospitalini, hata kama unaona uko sawa, ni nzuri tu ujue hali yako, pima sukari, kiwango ya sukari kwa mwili, pima shinikizo la damu, vitu kama hizo, ili tu kuhakikisha uko sawa. Yeah.
Mara kwa mara.
Yes.
Naam, na tupe mfano tu wa ile lishe bora ambayo mgonjwa wa kisukari kwa siku ya kawaida anapaswa pengine kula, anapaswa angalie vipi?
Ningependa kusema kwanza, pale DTLC tumekuwa Diabetes and Total Lifestyle Change, tumekuwa tukifanya kitu ambayo inaitwa carbohydrate intelligence. Carbohydrate ama ile vyakula vya wanga ambazo zinachangia pakubwa kwa ongezeko la sukari kwa mwili, kwa vile huwa vinavunjwa na zinabadilika zinakuwa sukari ambazo seli za mwili zinatumia kupata nguvu. So wakati mwingi tunahimiza ama tuna advice ya kwamba ikikuja mambo ya lishe kwa mgonjwa wa kisukari, kwa vile kitu ya kwanza ni kuelewa carbohydrate nini ama aina gani za vyakula ni carbohydrate. Ningependa tu kutaja kwa haraka, tuko na zile ambazo tumezoea kama mchele, mahindi, nduma, vitu kama hizo. Then tuko na zile ambazo tunasema ziko processed, vitu kama chapati, mandazi, mkate. So hizo watu wengi wamezoea, wamejua ni carbohydrates. Lakini sasa tuko na zile aina za vyakula kama mikunde, legumes. Tunasema vitu kama maharagwe. Tunasema ile maharagwe ni 60 to 70%, asilimia 60 to 70 ni carbohydrate. So wakati tunaikula bado itachangia kuongezea sukari kwa mwili. Tuko na vitu kama maziwa ambayo sana sana watu wanasema, okay. Wanasema ni protini kwa mfano, lakini unapata kuna carbohydrate pale, so unapata bado itachangia kuongezea kwa sukari.
Naam.
Tukiangazia hapo tunaangalia mambo ya matunda.
Naam.
Matunda pia ziko na vitu ambavyo ni sukari, so pia tuna classify tena kama carbohydrate.
Naam.
So wakati mtu anakula carbohydrates mingi pamoja, amepika mchele, ameweka maragwe, tena akona chai ya maziwa hapo, akona matunda, tuko na carbohydrates nne.
Naam.
So hakuna vile mtu ataweza kudhibiti ugonjwa wa kisukari vizuri. So njia ya kwanza ni kuhakikisha unaelewa carbohydrate ni nini, then after that upaswi kukula zaidi ya carbohydrates mbili kwa sahani wako kwa wakati mmoja. So kama ushaona uko na mchele kwa mfano na uko na maragwe, already uko na carbohydrates mbili. So chai haiwezi kuwa hapo. So unafaa kuhakikisha ukuli zaidi ya carbohydrates mbili at a time.
Naam.
Na kila wakati tunahimiza wagonjwa wa kisukari, the best way ama ile njia nzuri ya kudhibitisha ugonjwa wa kisukari ni kukula hata hiyo carbohydrate moja at a time. So wakati uko na mchele hata maragwe, unatafuta ka protini ingine. Kwa mfano tunaweza sema vitu kama kuku kama iko available. Shida ni saa zingine juu ya economy inakuwa ngumu kidogo. Ndio maana tunasema ikishindikana tunaweza kubali ile ya pili. So in a daily basis unaweza amua ukunywe, ukuwe na ka mayai kwa mfano, hiyo ni protini, na ukuwe na ka maziwa yako.
Naam.
So hiyo itakuwa kama carbohydrate na ukunywe hiyo chai.
Kwa hivyo mayai na maziwa pale ya chai ya maziwa ni sawa.
Iko sawa. Mfano hiyo inaweza kuwa hata labda ile lishe yako ya jioni, kwa vile tunapenda kama asubuhi, kwa vile hiyo ndio time uko very active, tunapenda asubuhi uweze kukula ile chakula halisi.
Naam. Haya.
Kama uko na ugali yako, uko na kamboga na umepata labda kaomena hapo kando, unapata kama uko na carbohydrate moja ambayo ni ugali.
Haya. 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 Haya.
Yeah.
Mwambie mtazamaji kwa sekunde 30 ni nini kile avoid kabisa, achungane nacho anapojaribu kujihadhari na ugonjwa wa kisukari.
Nitasema ya kwamba ukitaka kujadili na mambo ya ugonjwa wa kisukari unafaa kuangazia tu mambo, mtindo wa maisha bora. Hiyo ni kitu ya muhimu.
Naam.
Zile vyakula zote ambazo unatumia unafaa kutumia in moderation. Kama ni carbohydrates unafaa kuhakikisha unakula aina zote za chakula, na mara mingi tuna advise mkule more of the vegetables ama zile mboga za kienyeji ambayo zinasaidia zaidi kimwili.
Haya.
So hatuzuii mtu kukula chakula yote, lakini tunaangazia sana kiwango pia ya ile chakula ambayo unakula.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Brighton Onyango, ni mtaalam wa masuala ya lishe bora na vile vile ugonjwa wa kisukari. Shukrani za dhati kwa muda wako na kutuelimisha hapa studioni mtazamaji. Ndio hapo basi tuatia kikomo sehemu hiyo kwa sasa mtazamaji.